Uongozi wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Moshi umesema uko tayari kutoa sapoti ya kila aina kwa wadau wa soka hususan wanaojihusisha na vituo vya michezo kwa vijana wadogo, kwani ajenda ya kitaifa ni kuhakikisha mpira unachezwa lakini ukihusisha zaidi vijana wadogo, maana ndio hitaji la taifa kwa sasa. Hayo yamesemwa leo na kaimu katibu mkuu wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Moshi ndugu Matthew Shija aliposhiriki katika uzinduzi wa kituo cha michezo cha Kilimanjaro Wonders Sports Center kilichoanzishwa wilayani humo kwa lengo la kukuza vipaji vya vijana wadogo.
Ndugu yangu Kinabo, kila laheri katika hili na wote wenye mapenzi mema na kituo hiki, lakini na sisi pia tunaahidi kushirikiana na kituo ili kuweze kufikia malengo. Lakini nihitimishe kwa kutoa rai kwa wadau wengine na wao wafanye hiki au waanzishe, ambao wana uwezo waanzishe, wasisite pengine kuja kutuomba ushauri, lakini pia na ndugu Kinabo pia kumwomba mshauri, kwa sababu yeye tayari ameshatangulia katika hili.
Awali akisoma risala yenye kuainisha malengo na mipango ya kituo hicho, mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa kituo hicho Laurent Kinabo amesema lengo lao ni kutambua, kukuza na kuendeleza vipaji vya watoto wadogo, wakiamini kuwa ni fursa kwa vijana hao kutengeneza mustakabali wa kiajira hapo baadaye.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kukutana na nyie asubuhi ya leo. Ni jambo kubwa sana kwangu na kwa historia yangu binafsi ya mpira. Nafikiri wengi wamezungumza, wengi wamekuwa mashahidi. Na napenda niwashukuru kwa ku appreciate kwa kile ambacho nimekuwa nikikifanya kwa mkoa huu na vile vile kwa nje ya mkoa huu. Ninakwenda kuzungumza risala fupi ambayo nitaenda kuisoma mbele yenu, ambayo itakwenda kuielezea ni nini na dhama ya sisi kuanzisha kituo hichi. Napenda kuwakaribisha na kuwashukuru wote kwa kufika kwenye hafla hii ya uzinduzi wa ofisi ya Kilimanjaro Wonders Sports Center. Kama jina linavyojieleza, Kilimanjaro Wonders Sports Center ni kituo cha michezo kilichoanzishwa miezi miwili iliyopita na kusajiliwa Baraza la Michezo Tanzania mwezi wa 7 mwaka huu. Kimebuniwa kwa lengo la kutambua, kukuza na kuendeleza vipaji vya michezo hapa Moshi na ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, tukiwa na lengo pana la kufanya maajabu makubwa katika sekta ya michezo. Ndoto yetu ni kuhakikisha kuwa vijana wenye vipaji katika michezo wanapata mafunzo na miundombinu msingi itakayowawezesha kujiendeleza na kufanya maajabu katika michezo mbalimbali. Kwa kuanzia na timu ya vijana wenye umri wa miaka 15 na kuendelea, tutatoa fursa kwa mtoto wa kiume na wa kike kupata mazingira stahiki ya kujiendeleza kwenye michezo, tukianzia na mpira wa miguu, lakini tukiwa na malengo ya kushiriki michezo mingine kama mpira wa kikapu, riadha, pete kwa siku zijazo. Siku za karibuni tutakuwa na uzinduzi rasmi wa timu yetu ya vijana kwenye uwanja wa Old Moshi. Kutakuwa na bonanza la mechi za kirafiki dhidi ya timu za hapa mkoani na nje. Nachukua fursa hii ya mapema kuwakaribisha kwenye bonanza hili. Baada ya bonanza hili kutaanza matayarisho ya timu ya mpira wa vijana Kilimanjaro Wonders Sports Center watakaoshiriki mashindano mbalimbali na ligi ya vijana. Mnaweza kutegemea makubwa kutoka kwa timu ya Kilimanjaro Wonders Sports Center. Lengo la Kilimanjaro Wonders Sports Center ni kushiriki ligi yoyote kubwa ya taifa la hili la Tanzania litakaloshiriki hapa Tanzania. Tunatumainia ya kwamba siku zijazo Kilimanjaro Wonders Sports Center itatoa vipaji vitakavyojiunga na timu kubwa hapa nchini na ikiwezekana nje ya nchi. Tunaamini kwamba michezo itakuwa ni fursa ya kupata ajira na kujiendeleza katika maisha. Nawashukuru tena kwa kufika, nikiomba tutembee pamoja katika safari hii. Asanteni na tutawakaribisha sana.
Isaac Gamba, Swale Muhina, hawa ni walimu na wadau wakubwa wa soka la vijana, pamoja naye Kaunda Muhammad ambaye ni afisa usalama wa chama cha mpira wa miguu Kilimanjaro kwa maana ya KRFA na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Wote kwa pamoja wamefurahishwa na ujio wa kituo hiki na wako tayari kutoa sapoti, huku wakiwataka wadau wengine kuunga mkono maendeleo ya namna hii.
Mimi kwanza ni mshukuru sana Bwana Kinabo kwa kitu kama hichi, kwa sababu pia kama Marijani amesema, mimi ni mara ya kwanza pia kukaribishwa kwenye hafla hii, ingawa nimedili sana na watoto muda mrefu sana, lakini ile kwa kunikumbuka naona kama ni heshima kubwa kwangu yani.
Jambo la kwanza tunapenda kumpongeza Bwana Laurent kwa sababu imekuwa ni mfano wa kuigwa katika mkoa wa Kilimanjaro Kwa sababu ili tuweze kufanikiwa kupata timu bora kwenye mkoa lazima tuanzie chini, na hatimaye tumeweza kuanza chini, na hii inapaswa tumuunge mkono na tushirikiane naye na tusiwe ni wa kumkatisha tamaa. Basi hii ni wakati wa kumpa mkono na support kila wakati kwa ushauri.